So guys, kuna story nyingi sana zimeongelewa kuhusu school certificate. School certificate ya form 4 ndio usafiri kwenda Saudi Arabia ukafanya kazi. Sorry guys, hii ni story ambayo imeendelea sana na watu wengi wamejiuliza hili swali. Ni shida gani ambayo iko mpaka saa hii imefikia wakati ya kwamba kusafiri kwenda Saudi Arabia ni lazima ukuwe na school certificate ya kuonyesha umemaliza form 4 ndio uweze kusafiri kwenda Saudi Arabia, na sio kumaliza form 4 tu, na si lazima ati kupasi mtihani. It's not lazima ati uwe umepasi mtihani. No, kitu ni kwamba uonyeshe pepa ambayo ile pepa yako itaonyesha kwamba hiyo ni certificate ya kwamba umesatisfy kwenda zako Saudi Arabia. Let me come up here exactly na leo niwaambie ya kwamba kuna ukweli na uongo wa hiyo story. Ukweli wa hiyo story ni kwamba hivi, kuna kazi ambazo zimetolewa na Rais Ruto ambao nilikuja nikasema hapa kabisa ya kwamba Mheshimiwa Rais Ruto alitoa kazi ambayo ni rais wa Kenya, baada ya kuongea na rais mwenzake wa Saudi Arabia, alipata chances za kazi za watu kutoka Kenya, watu 80,000 ambao anafaa awasafirishe mpaka mwisho March tarehe 20 na fulani hapo. I guess I told you guys tarehe 20 na kitu, maybe 24th, 23rd of March ndio last ku apply. Sasa wale ambao wanafaa ku apply hizi kazi, kama mnavyojua ya kwamba kukitokea kazi zozote za rahisi ama kazi zozote ambazo wajuazi kabisa ni kazi ambazo utatengezwa mpaka passport, utafanywa kila kitu kwa ufupi. So ni kazi ambazo watu wengi sana ambao wako Kenya especially wanataka hizi kazi na watafanya juu chini ili wapate hizi kazi. Sasa hebu niambie, watu wangapi Kenya ambao wangekubaliana na rais kwenda chukua hizo kazi? Kiukweli ni watu wengi. Sasa lazima kama una kazi za bure kama hizi utafute njia yoyote ili uweke kikwazo fulani ambacho kile kikwazo kitapunguza ile namba ya watu ambao watakuja request. Ndo pale the same thing tukiambiwa kuna polisi wanahitajika, unaanza kusikia polisi lazima kuwe na height fulani, polisi sijui aye hajanoka meno fulani, awe ana meno yote 32, sijui polisi awe hana vidonda vidonda, awe hana majanga janga ama hana mahali ambapo pankatwa katwa kama maalama, sijui polisi lazima asiwe na, kuna vitu vingi ambavyo utaambiwa, lakini once ukishaingia kwa huyo polisi, vile vitu ambavyo uliambiwa usikuwe navyo before uanze kuenda kwa recruitment, hata ukija ukiwa navyo hakuna mtu ambaye atakuuliza kwa nini uko navyo, but kwa sababu ile time wanajua kabisa watu wengi sana watenda recruitment na watu wote hawatachukuliwa, lazima watafute sababu za wengine kuachwa. It's the same thing that is happening here, ya kwamba watu wengi sana wanatamani sana wafanye nini, wasafiri kwenda Saudi Arabia. Kiukweli wewe ukisema waumia ama wateseka, ujue mwenzako kule ameketi mahali ya tamani ni lini hiyo chance ataipata ili aweze kusafiri kwenda Saudi Arabia. Sasa kwa sababu hii kazi ni za bure na ni kazi ambazo wafanywa kila kitu, kila kitu kuanzia, nikisema kila kitu namaanisha kuanzia A mpaka Z, yani kutafutwa passport, kutafutwa medical, kufanyiwa kila kitu, tikiti kama unatoka Mombasa, tikiti mpaka kwenda Nairobi, utapewa kila kitu ili usafiri. Sasa hizi kazi ndo zikaekewa vigezo, hizi kazi za Rais Ruto, za rais wenu nyinyi watu wa kutoka Kenya, zimewekewa vigezo. Vigezo ambavyo vimewekwa kwenye hizi kazi ni kwamba lazima mpaka uwe umemaliza form 4 na uwe na karatasi ambayo iko testified ya kwamba ni karatasi original ya kwamba umemaliza form 4. Si lazima uwe umepita mtihani, bora tu ushamaliza form 4, umeonyesha pale ni karatasi ambayo umemaliza form 4 mwaka fulani, imekuwa checked up na watu wa education, imepigwa mhuri kuonekana ya kwamba ni karatasi sahihi kabisa. Once ikishakuwa verified ya kwamba ni karatasi sahihi kabisa, wewe kupata kazi ni rahisi ya kwenda Saudi Arabia utapata, lakini hiyo ni ya serikali sponsored, yani it's a work that is sponsored by the government of Kenya. Sasa lazima ukuwe qualified, kukuwa qualified upate hiyo job ya kwenda Saudi Arabia kufanya kazi kama kadama, ni lazima uwe umemaliza form 4, uonyeshe ile karatasi yako ya Kenyan certificate exam ya form 4. Nafikiri nishaeleweka hapo. Si kwa ati ordinary people umeenda kwa agent, agent atakuitisha karatasi ya form 4. Hakuna agent atakuitisha karatasi ya form 4. Hizo ni za serikali. Wale maagent wa serikali ambao wanataka kusafirisha watu Saudi Arabia ndio watakuitisha hizo karatasi za form 4. Lakini agent yoyote, hakuna agent ambaye atakuitisha karatasi ya. There's no any agent that is going to ask you any document that shows you that you done. So until the moment nafikiri kila mtu amenielewa. So hizo stories ziishe kabisa kabisa, tusi discourage watu wengine, kwa sababu hizi kazi ziko ni kazi ambazo zinahitaji mtu ambaye ana nguvu tu. Maadamu uko na nguvu na uko na ule moyo wa kufanya hiyo kazi, Basi hakuna kitu chengine hapo. Cha msingi ni uko na uvumilivu na ukuwe na nguvu, maana bila uvumilivu hautaenda toboa. Utaenda kule mwezi wa kwanza, wa pili utarudi. So cha msingi uko mvumilivu, that is first. Mimi hizo ndo qualifications zangu, achana mambo ya shule hayo. Cha msingi uko mvumilivu na ukuwe hardworking na ukuwe unashika vitu haraka. Si leo ufundishwe hivi, kesho uulizwe useme umesahau, ama leo ufundishwe Kiarabu, kesho uulizwe useme umekisahau hicho Kiarabu. I think wale watu wengi ambao wamesafiri kwenda Saudi Arabia, sio wote, lakini kuna wengine hata shule hawajagusa. Wallahi hao watu wanajua vitu vingi hata kuliko wale ambao wamemaliza form 4 ambao wanaambiwa. Wamejichanua. Kwa sababu gani? Wamejikubali ya kwamba hawajui chochote, sio lazima wajifundishe ili wajue chochote. Na kujua chochote kule wamejua kila kitu. Sasa unaonekana kazi zao ni nzuri sana hata kuliko yule ambaye amesoma yajifanya I mean nimesoma kula kila kitu nitashika haraka. Na nafikiri hiyo itakuwa moja yao kuharibu picha CV ya kutoka Kenya, kwa sababu akileta watu ambao wanajifanya ni wasomi wa kujifanya sijui oh, mimi siwezi fanya kazi kwa sababu mimi nimekuja hapa kwa sababu niko na education sijui na nini, my friend, mtaharibu hizo kazi kabisa. Let me tell you something ambayo sio Saudia peke yake, hata Qatar. Watu wengi ambao wamesafiri si kazi za nyumba peke, hata kazi za nje zote zile ambazo waziona nje, kazi nyingi nje watu wameforge papers, watu wamefanya kuforge zile papers za form 4, si original papers hizo ambazo wamepeleka. Kuna watu mimi ambao nawajua more than 10 people ambao wamesafiri na kuforge papers, wameforge papers za form 4 na wakasafiri, na kule ambako wako wanachapa kazi na wamepewa masupervision, wanafanya supervisor, wengine wanafanya kama drivers, wengine wanafanya supermarkets na zile zile karatasi za kuforge, lakini kwa sababu mtu achapa kazi yake sahihi na haogopi, ni afanya kazi yake vizuri, ongea kizungu vizuri, haogopi mtu, hana haya na mtu, yachapa kazi rather than sahihi useme una lazima ya mtu ambaye amemaliza form 4. Sawa, acha tusiseme sana, tutakuja viona huko mbeleni. So anaanza sahii, just go, acheni waendelee. Lakini the thing is wale wote ambao wanaenda kwa agent ama wale wote ambao wanasafiri na agent, kazi bado ziko na kazi ziko za either umemaliza form 4 ama hujamaliza form 4. Kama wahitaji wewe pitia kwa agent, kazi za Saudia utapata. Labda sahii kitu ambao hawafanyi sahii ni passport. Passport lazima ujikatie mwenyewe. Kitambo passport ulikuwa unakatiwa, but sahii passport lazima ujikatie mwenyewe. Kuna vitu kadhaa kadhaa hapo ambavyo siku hizi lazima ujifanyilie mwenyewe wewe kwa wewe. Kuna pesa ya kwa labor lazima ulipie mwenyewe. So kwa kwenda Saudia sasa ile minimum amount ambayo ukatumia kulingana na vile ambavyo passport sasa ya 32 hakuna ni 64, of which ile passport ita cost kama 6500. That meaning maybe kwenda Saudia sasa ita cost almost let's say like 20,000. 20,000 najua hapo utakuwa uko vizuri kabisa kusafiri kwenda Saudi Arabia plus ticket ya wewe ya basi, kwa sababu ule mwajiri wako kule ndo atalipa ticket yako. So guys, this is KG Chipande. Guys, please make sure you subscribe, like and share the video.